Mama, heshima yako.
Asante sana mwanangu.
Kwanza umejisikiaje kwa mwanao kuibuka mshindi wa Miss Tanzania mwaka 2019?
Wow, nina furaha sana kwa sababu kwanza hii ni wanasema ni kazi yangu imelipa. Yeah, I work so hard to fetch this Miss Mwanza na nashukuru Mungu kwamba tumempata Miss Mwanza, akapita Miss Kanda na amepita Miss Tanzania, na nina uhakika na muomba Mungu pia atapita Miss World.
Labda mtoto wako mpaka hapa alipofikia.
Kwanza kabisa mimi nature yangu ni kwamba Mama Jado anasema hakoseagi, na nilivyokuwa niko Mwanza nafanya audition nilikuwa nawaambiaga kwamba sisi Jado moto, yani kauli mbiu yetu ni kwamba hatukoseagi, na wao naona wameishika na Sylvia ameishika na kweli hakoseagi. So unaona leo amekuwa Miss Tanzania, na nakwambia tutarudi hapa na taji la Miss World, trust me.
Tunaona wazazi wengi huwa wanakuwa wanaweka kidogo vipingamizi kwa watoto wao kushiriki katika mashindano ya urembo. Wewe kama mama ambaye mwanao umepata mafanikio siku hii ya leo, unaweza ukaambia nini wa wazazi kama hao?
Mi bado naendelea kuwaambia kama nilivyowaambia toka mwanzo kwamba urembo ni heshima. Hilo ndo la kwanza. Urembo ni heshima, na pia wawache watoto wa experience life, pia wafuate talanta zao. Kwa hiyo wasiwakataze watoto, tujaribu kuangalia mtoto anapenda nini. Kama ni wa kiume basi anapenda mpira, anapenda volleyball, anapenda chochote, mpeleke huko, na kama ni msichana anapenda urembo, mpeleke huko. Kwa hiyo sio kwamba ni swala la uhuni. Kwa hiyo hiyo naomba waondoe kwenye vichwa vyao. Yeah.
Kwa mtoto wako kama hivi tumemuona ameshinda Miss Tanzania mwaka 2019, labda tutegemee kumuona akiwa katika, kwa sababu tunaona wengi wanaingia kwenye, baada ya hapo wanaingia kwenye Bongo Movie, wanaingia kwenye fashion. Labda wewe kama mama unamsoma vipi kijana wako? Kitu gani huwa anakipenda sana kama mama?
Mwanangu Sylvia kwa kitu ambacho naona nakipenda sana ni music, but sina uhakika, sijui kama atajiunga na music kwa sababu, lakini anapenda dancing. He's very good dancer. Kwa hiyo sijajua hiyo sasa ni maamuzi yake, lakini kwenye urembo pia yupo kama unavyomwona ni mrembo, sio?
Kazi unayo mama.
Asante sana mwanangu.
Okay, asante sana mama, tunashukuru.